Karibisha sana katika season ya pili ya simulizi ya Zara Lazima Niwe Rais, na hii ikiwa ni sehemu ya 5. Katika sehemu ya 4 tulishia pale ambapo Mama Jasmine na Baba Jasmine walikuwa wametoka kwa rais, yani Mheshimiwa Kude na mkewe Jane Rose, na pale ndipo alipofarakana juu ya kwamba Jasmine alifanya makosa akamuua Swisi badala ya kumuua Akbar. Mkude alisema ya kwamba na ole wako, yani kama mwanao angejaribu kumuua Akbar, yani mjukuu wangu, hakika nisingemwacha salama. Na waliwapa taarifa ya kwamba kiti cha urais kitaenda katika mikono ya Remi na sio kwa Baba Jasmine kama alivyokuwa amekubaliana awali. Lakini walipokuwa wanaondoka, Baba Jasmine aliwatishia, na ndipo Jane Rose aliwauliza, mnajua mambo mengi sana kuhusu sisi, mnaonaje kama tukawanyamazisha? Na walipotoka pale walipata ajali. Na mwisho kabisa Rais Kude pamoja na mkewe Jane Rose waliingia hospitalini pale wakihojiwa na waandishi wa habari. Walisema ndio, ni wakwe zetu, tumesikia wamepata ajali hapo wanatoka kwetu, ila tumewahi hapa kuja kuwatazama. Walisema hivyo kisha wakaingia hospitali wakiwa wanacheka. Nini kiliendelea? Tuweko pamoja hapa katika sehemu ya 5 ya msimu wa pili wa Zara Lazima Niwe Rais. Asante na heshima zimwendee mwanadada Salma Rashid Ramadhan kwa kazi yake nzuri ya utunzi na uandishi wa simulizi hii ambayo unaendelea kuifuatilia toka mwanzo mpaka hapa. Nina imani unaburudika kweli kweli kama mimi hapa nasimulia, lakini pia naburudika kwa simulizi bomba kutoka mwanadada huyu. Unaweza kumcheki WhatsApp kwa namba yake 0676 168 548. Mimi ni Director Wen. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, na unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu 0677 062 012. Kwa simulizi zaidi hii na nyingine nyingi, hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Mix kuendelea kuburudika na simulizi bomba kutoka katika studio hizi za Simulizi Mix Entertainment zilizopo Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam. Tunaendelea, hii ikiwa ni sehemu ya 5 ya msimu wa pili, Zara Lazima Niwe Rais. Na hisi kuna kitu kimetokea baina yao. Hakuna uwezekano wa kupata ajali namna ile. Unaweza kulifuatilia hili? Aliuliza Salma akitazama mfanyakazi wa mumewe Abdul. Alitikisa kichwa na kutoka nje. Mimi nafikiri inatosha sasa, alisema Abdul, na Salma aligeuka, akahisi amesikia vibaya. Alitikisa kichwa chake na kugeuka tena upande wa pili. Nimesema inatosha Salma, inatosha, alisema Abdul, na Salma aligeuka. Ni salama tu, utakuwa salama. Samahani, sogea nje kidogo. Remi alitolewa nje na sasa Zara alianza kufanyia matibabu. Baba, aliita Akbar na kuanza kulia. Yeye ndiye alitaka tubadilishane nguo, sio mimi. Ni sawa tu, haina shida, wala haina haja ya kujificha tena. Utavaa vyovyote upendavyo. Hapo hapo aliingia Aran aliyekuwa ametoka katika chumba cha mochwari. Wewe ndio uliyefanya mwanangu afe, na wewe ndio chanzo cha haya yote. Wewe ndio chanzo, alisema Alan akitaka kumfuata Akbar. Hebu acha ujinga wewe, alisema Remi na kumtaka Aran amwache mwanae mwenyewe. Binti yangu amekufa badala ya mtoto wako, alafu unasema nimwache? Lakini mwanao ndiye aliyetaka wabadilishane nguo. Hapana, mwanao ndiye aliyetaka, lakini bado sio makosa yake. Wote ni watoto tu. Najua umefanya hivyo kumuua Swisi kwa sababu sio mtoto wako, na umetumia mwanangu ili mwanao awe salama, si ndio? Alan, nitamuua, sitamwacha hai, na hapa nitamuua Akbar, alisema Alan na kuondoka zake. Baba, aliita Akbar na kuanza kulia. Remi alimuinua binti yake na kumkumbatia. Alichukua simu yake na kuipiga. Halo, mko wapi kwa sasa? Sawa, mnaweza kuja huku niliko kesho? Unasemaje? Aliuliza Sabato, na hapo hapo alisema, niko njiani, kesho nitafika hapo usiku. Hakikisha humweki Akbar hata chini. Pia huku ajali imetokea kwa babake na Jasmine na mamake Jasmine. Nilihitaji kulifuatilia ila nafikiri nitafuatilia nikirudi. Alikata simu na mbele yake alimuona Salma na Abdul. Alishusha pumzi ndefu na kuwatizama tu. Iliingia siku ya pili na Zara bado hakuwa amezinduka. Baba, aliita Akbar. Remi alikuwa amemshika mkono tu na asiweze kumwacha aende mahala.
Remi aligeuka na kumtazama mwanae aliyeonyesha kuchoka mwili wake. Sijala kuanzia jana usiku, alisema hivyo na kuzimia. Remi alishtuka, alikumbuka ya kuwa hakuweza kumnunulia mwanae chochote kuanzia jana usiku. Mtoto amezimia huyo, inabidi umuingize katika wodi ya wagonjwa. Hapana, siwezi mwacha mwanangu akafia hapa. Nitaenda kumnunulia chakula, alisema Remi, kisha akambeba mwanae na mbele alikutana na Teacher Alfonsi akiwa na ukweli, na nyuma yao zaidi aliingia Sabato, Salma pamoja na Abduli. Nini kimempata? Aliuliza Sabato aliyewahi. Hajala kuanzia jana, nampeleka hotelini. Na vipi kuhusu wewe? Aliuliza Sabato, na Remi hakutoa jibu lolote zaidi ya kusema Aran anataka kumuua Akbar. Alizimia katika mikono ya Sabato na wote walipelekwa katika wodi moja. Sabato akiwa pale alimtaka Alfonsi awatizame wala asiende mara tena, asimruhusu nesi au dokta yeyote awaguse. Sawa, dakika 15 tu. Baada ya dakika 15 alikuja akiwa na daktari. Hawa hapa. Aliwatizama kisha akawekea drip wote wawili kwa pamoja. Wamezimia tu kwa ajili ya walikaa muda mrefu pasi na kula, lakini hakuna shida yoyote ile. Sawa, basi ubaki hapa hapa, alisema Sabato na kutoka tena. Zara yuko wapi? Alijiuliza, na hapo hapo kiliingia kitanda akiwepo Zara. Binti yangu anaendeleaje? Aliuliza Salma na kuambiwa yuko vyema sasa, baada ya muda kidogo tu atazinduka. Hapo hapo macho ya Zara yalianza kucheza cheza, aliyafumbua macho yake na akiita, Remi anaendeleaje? Yale yale maswali yake, alisema Abduri na kumpisha. Yule pale, alijibu Abduri. Remi, aliita Zara na kutaka kusimama. Unaumwa eti? Alisema Abduri, na Zara aling'ang'ana kusimama. Haya, hebu twende, alisema Sabato na kumsimamisha, kisha akampeleka hadi alipo Remi. Remi, aliita Zara baada ya kufika. Remi, aliita tena Zara, na pembeni alikuwa akimwona Akbar. Alimtizama na kuuliza, huyo ni Akbar? Ndiyo, alijibu Sabato. Mbona ni wa kike? Aliuliza Zara. Swisi yuko wapi? Hebu pumzika kwanza, alisema Sabato na kumpatia daktari ishara. Hebu tuone, alisema daktari, kisha akamnusisha Zara dawa puani na kumfanya alale pale pale. Wa ukweli aliingia ndani na kusema, gari ipo tayari. Haya jamani, tunabeba wote hawa na tunatoka nao hapa. Pia mkumbuke kwamba tunapaswa kulinda maisha ya Akbar. Sawa, wote waliweza kukubaliana na sasa walianza kupita huku Sabato akiwa katikati na Akbar alikuwa amemfunika. Walitoka pale salama na moja kwa moja walielekea hadi katika nyumba aliyokuwa akiishi Remi pindi alipokuwa anasoma chuo. Baada ya kuingia ndani alifunga mlango kwa password, kisha akabonyeza kitufe kimoja na kufanya taa ndani zote ziwe nyekundu, kisha akaelekea katika madirisha na kuyafunga. Aliyafunga yote hadi alipomaliza, kisha akawasha taa sasa. Hapa tuko salama sasa. Hivi vioo vyote ni bulletproof, kwa hiyo hakuna kitakachoingia hapa ndani, alisema Sabato, na Salma alibaki akimshangaa tu. Alisogeza kochi moja iliyokuwa sebuleni pale, kisha akaelekea ukutani palipokuwa na ua lililokuwa kwenye chungu chake. Akaanza kusugua kile chungu na taili zilikuwa zikiachia, kisha kukaonekana shimo kwa ndani. Nisubiri nikawashe taa, alisema na kuingia ndani, kisha baada ya muda akarudi tena akiwa na kifaa kidogo mkononi mwake. Alitegesha mlangoni kisha akasema, tuingieni ndani wote, mlete Akbar. Alimchukua Akbar na wengine walimbeba Zara na huku wengine wakimbeba Remi. Wote walishangaa baada ya kuingia ndani kule, kwani kulikuwa kuna chupa nyingi sana za damu. Hizi damu zote za nini? Aliuliza Salma. Damu za Akbar. Ana matatizo gani kwani? Hapana, hana tatizo lolote, lakini tulikuwa tukimbadilisha damu kila baada ya mwezi kwa ajili ya watu wasiweze kuipata DNA yake. Na hiyo ilisaidia kwani watu wengi hawatambui kuwa ni mtoto wa Remi. Unamaanisha nini unaposema Akbar ni mtoto wa Remi? Aliuliza Salma. Mimi nafikiri nikaandae chakula kwanza. Sabato aliondoka. Salma aligeuza macho yake kwa ukweli. Nafikiri nikamsaidia Sabato itakuwa vizuri zaidi. Aliondoka na Salma alimtazama mumewe Abduli. Naona kama Akbar anahisi baridi hivi. Ngoja nimfunike shuka. Sasa alibaki Teacher Alfonsi pamoja na Salma. Na wewe imekuwaje kwa upande wa Remi tena? Na kimetokea nini? Mbona kama umeharibika sana mwili? Alfonsi alikumbuka alichofanyiwa na watu wote wale watano, machozi tu yalianza kumtoka na Na Salma alisema, nafikiri kuna joto, acha nikaoge. Aliondoka na yeye alibaki Alphonse aliyebaki kumtizama Zara tu. Kwa hiyo unasema hawapo hospitalini na wala mjui wapi walipoenda? Sawa, nimekuelewa, alijibu Rais Kude na kukata simu. Hawapo? Aliuliza Jane Rose. Hawapo na sijui tutawapataje. Krere, alijibu Jane Rose na kuendelea. Krere, alijibu Jane Rose na kuendelea. Krere atakuwa anajua ni wapi Remi alikuwa akiishi. Ni sawa kabisa, sasa inabidi tukamtoe, alishauri Rais Kude na kumtizama Maya. Wa kwanza kupata ufahamu alikuwa ni Remi aliyeamka akishika kichwa chake kisha akaanza kumuita mwanae. Akbar. Alimuona Akbar. Akbar, Akbar, amka, alisema Remi akimpiga piga mashavuni na hatimaye Akbar aliamka. Alishtuka baada ya kuona mahala alipo. Alimkumbuka Sabato alikuja. Zara, aliita, na alipogeuka nyuma alimuona Zara na yeye akiwa anapepesa macho yake. Alimtizama na kuanza kutabasamu huku machozi yake akimtoka na akimbusu mwanae Akbar. Njaa, alisema Akbar. Upande mwingine, mheshimiwa, nimesema fanya wasipone katika operation, alisema Jane Rose, na daktari yule alibaki kumtizama. Alitoa pesa kisha akamwekea mezani. Mheshimiwa akatoa kibunda kingine, lakini akaongeza na kingine. Alibaki akiguna tu daktari yule kisha akaanza kuzivuta zile pesa. Jane Rose alimshika mkono. Hakikisha hata mmoja apone katika operation. Usijali mke wa rais, mambo yote yataenda sawa. Wakati hayo yakiendelea, alikuwa daktari wa Jasmine aliyeyaona pamoja na kuyasikia yote. Nimesema mimi ni mke wa mtoto wa rais wa Uhai Kwanza. Mpigeni rais simu. Simu iliita na iliwekwa loudspeaker. Baba, unajua ni bahati mbaya tu, nilifanya makosa ila bado Akbar yuko hai. Kwa hicho ulichokifanya, sitaki tena undugu na wewe. Hivyo saini hiyo karatasi ya talaka haraka sana, na ukitoka hapo usirudi huko. Lakini baba, kama nataka kutoka, fanya hivyo haraka. Alipewa karatasi na Jasmine alisaini. Amesha saini. Sawa, mwachilie. Jasmine alifunguliwa pingu kisha akamtaka aondoke. Nitarudi kwa ajili yako, alisema Jasmine na kutoka zake nje ya selo ile. Sasa afisa, unafanya nini na muuaji anatoroka? Aliuliza Rais Kude kisha akakata simu huku akitabasamu. Jasmine aliyasikia maneno yale na aligundua kwamba rais anataka yeye auawe. Alisimama akisubiri kifo chake kwani asingeweza kukimbia mbio kuzidi risasi. Ulisikika mlio wa risasi na Jasmine aliyafumba macho yake yaliyokuwa yakitoka machozi. Vipi, bado tunaendelea kuyafumba macho yako na kutoa machozi wakati maadui zako wanataka kuua? Jasmine aliyafumba macho yake na alipogeuka nyuma alimuona Aran akiwa amevaa nguo za kiaskari. Aran, nahitaji kumuua Akbar. Wewe utamuua yeyote umpenda ila Akbar ni wangu. Alimrushia Jasmine bastola yake na kutangulia mbele kisha kumwambia, tukifika karibu na polisi utaniteka ili tuweze kutoka hapa. Zara alikuwa jikoni na mama yake wakiandaa chakula. Zara, namaanisha Elizabeth, unajisikiaje kwa sasa? Zara alitabasamu kisha akamfuata mama yake na kumkumbatia. Wewe ni mama na samahani kwa kutoweza kutambua mama yangu. Zara, aliita Salma na kumkumbatia binti yake. Baba, aliita Akbar na baba yake alimwambia, hapo umependeza sasa na umefanana sasa na mama yako. Sasa baba, kwa nini nivae nguo za kike? Aliuliza Akbar. Kwa kuwa wewe ni mtoto wa kike, sasa utaishi kama mtoto wa kike. Lakini baba, shh. Baba yako ameshakwambia uvae na usipende kuwa mbishi kama mama yako, alisema Remi, na Akbar alimuuliza, mama yangu ni Zara? Ndio. Na Elizabeth ndo Zara? Aliuliza Akbar, na Remi alitabasamu. Sogea nikunong'oneze. Ndio. Ndio yeye, lakini ana kumbukumbu bado. Kwa hiyo tumwache tu kwa muda kwanza hadi kumbukumbu zitakapomrudia, sawa? Sawa, lakini sasa nini tena mwanangu? Ninaweza kumuita mama? Ndio. Sasa kwa kuwa umekuwa binti wa kike, unapaswa pia kuwa na jina la kike. Swisi, alisema Zara na kuyafuta machozi yake kabla hajasogea mbele zaidi. Mama yako amekupa jina la Swisi.
Utalikataa? Aliuliza Zara. Alitazama baba yake na baba yake alimpa ishara ya ndio. Yes. Ina maana mpaka babako aseme ndio ndio nawe ukubali? Zara, mimi ni mama yako. Zara, aliita Remi. Yaani umejiita Zara? Aliuliza Swisi au Akbar. Ndio. Kumbukumbu zako zimerejea? Aliuliza Remi na Zara alitikisa kichwa. Hii ni ngapi? Alisema Remi na kuonyesha vidole vyake vitatu. Hapana, namaanisha mimi ni nani? Zara alitabasamu kisha akaenda kumnongoneza. Wewe ni mbakaji au nafikiri nitalisahau hilo? Aliuliza Zara na kucheka. Remi alimrukia na kumkumbatia Zara. Zara alinyosha mkono wake mwingine na kumpatia Akbar na kutabasamu wakiwa wote watatu. Salma, aliita Abdul akimfuata. Salma aligeuka na kumtazama. Unajua tumeshamaliza siku ya 4 sasa na huzungumzi na mimi. Lakini nishakwambia sababu ya kuact vile. Kuwa sitembei na siongei. Mbona sana kwa mgumu wewe kunisamehe na kuacha yote yaliyopita? Aliuliza Abdul na Salma aligeuka kisha akaanza kuondoka. Salma, aliita Abdul na kumshika mkono. Acha basi, inatosha eti, alisema Abdul na kumvuta kisha akamkumbatia kwa nguvu. Salma alibaki tu akilia na Abduli alizidi kumkumbatia zaidi. Sawa daktari, umefanya kazi nzuri sana, alisema Jane Rose kisha akakata simu. Mambo yamekuwaje? Aliuliza rais. Wameshauawa wote. Sasa cha kufanya kesho tujiandae kulia tu, alijibu Jane Rose na Rais Kude alimuuliza. Salma, sijamwona ofisini kwake. Unamaanisha nini? Ya kuwa umeenda tena kwa Salma? Bado tujachoka kumpenda yule mwanamke? Nimekuuliza yuko wapi? Kwa sababu hayupo ofisini siku ya tatu leo na bwana wake. Na hisi watakuwa wamemfuata Remi tu. Usijali, maana Maya naye sasa hivi yupo kwenye ndege. Kwa hivyo atafika huko baada ya muda mfupi tu na atarudisha kitu ambacho kinajili huko. Hapo hapo simu yake iliita na alipokea. Hello. Unasemaje? Miili yao haionekani? Kwa nini sionekane? Itafute haraka sana. Alikata simu na Kuda alimuuliza. Kuna nini tena? Miili ya wazazi wa Jasmine haionekani. Hii inamaanisha kwamba hawajafa, na kama wamekufa hivyo, nani alichukua miili yao? Simu ya Rais Kude naye iliita. Hello. Nini? Ametoroka? Ametoroka lini ikiwa jana nimekwambia muue? Jana? Kwa nini nipe taarifa leo? Nini? Amekufa? Sawa, nimekuelewa. Alikata simu. Nini tena? Aliuliza Jane Rose na Kude alishusha pumzi ndefu kwelikweli. Zara alikuwa amelala huko Akbar akiwa amelala katikati na Remi akiwa amelala mwisho. Remi alikuwa akimtizama Zara. Nini? Aliuliza Zara na Remi alimtazama Akbar aliyekuwa amelala katikati huku akiwa amemkumbatia mama yake vilivyo. Ana shida gani? Anakera bwana. Singine kulala babake mdogo huko. Kazi kujilaza katikati za watu wazima tu. Alalama Remi na Zara aliishia kucheka tu. Lakini amelalia kuanzia kifuani kushuka chini. Mdomo wangu upo wazi, alisema Zara, na Remi alitabasamu na kutaka kumsogelea upande wa juu, lakini Akbar alijipandisha juu na sasa kichwa chake ndicho kilichokuwa katika lipsi za mama yake. Remi alimtazama na kusema, nakwambia kesho utalala kwa babako mdogo wewe, mshenzi mkubwa wewe, alisema Remi na kutoka kitandani. Sasa unaenda wapi? Kupata upepo nje, nije kulala, alijibu Remi, na Zara aliishia kucheka kisha akamkumbatia mwanae vyema. Wakati huo naye Akbar alionekana akiwa ameishilia katika usingizi na alikuwa amelala fofofo kabisa. Upande mwingine, lazima tupange mbinu za kumteketeza Akbar, alisema Aran. Mimi sina shida na huyo mtoto tena. Nina shida na Rais Kude na mkewe Jane Rose. Wewe mwenye shida na mtoto endelea kubaki hapa. Mimi narudi kule uhai kwanza, alisema Jasmine na kuvaa koti lake kisha akajishushia kofia na kuvaa kofia nyingine juu kisha akabeba kibegi chake kidogo na kuondoka zake eneo lile. Sawa, mimi nitasubiri hapa mpaka atakapojitokeza mtu yeyote yule. Na huyo ndio nataka niletee Akbar hapa. Jane Rose alifika hospitali na kuanza kumpiga vibao daktari yule aliyekuwa amemwachia kazi pamoja na pesa. Umewezaje kufanya huo ujinga? Madam, Nilifanya kama nilivyokuwa umenielekeza, kwa sababu naogopa kuua. Niliwachoma sindano ya kustopisha mapigo ya moyo kwa dakika 5. Kisha nikawaharakisha na kuwapeleka mochwari, kwa maana hata kama fahamu zikirejea wasingeweza kuwa hai kulingana na ule ubaridi uliokuwa unapatikana kwenye majokofu ya mochwari kule. Baada ya dakika 10 nikasema niende nikahakikishe kazi yangu kama imeweza kwenda vyema. Nilipofika tu sikukutana na maiti zile. Na nilipomuuliza mlinzi wa mochwari akaniambia kwamba kuna daktari aliingia hapa na alipofika alimuonyesha tu hizo maiti. Na baada ya kumuonyesha alimtuma kitu na aliporudi hakukuta tena hizo maiti. Kwa hiyo akaogopa kusema kama maiti imeibiwa, hivyo akaanza kuitafuta mwenyewe. Huyo daktari ni yupi? Aliuliza Jane Rose. Alikuwa amefunika macho kwa miwani na mdomo wake pamoja na pua alikuwa amevaa kitambaa maalum. Hii ilikuwa ni ngumu sana kumtambua. Jane Rose alichekecha akili yake kisha akakumbuka kuna daktari mmoja aliyekuwa akiwasiliana na Jasmine kila mara na yeye anazitambua siri nyingi za Jasmine. Jasmine alipokuwa akija hapa alikuwa akielekea kwa daktari yupi? Dr. John. Nataka mnipeleke hapo, alisema Jane Rose, na daktari alimwambia anakaga ofisi za juu, twende. Waliongozana hadi kufika mahala pale. Waligonga mlango wa daktari yule lakini hawakufunguliwa. Jane Rose alifungua na kuingia ndani na hapo alimkuta daktari yule akiwa anafunga mkanda wake wa suruali. Ah, heshima yako mke wa rais. Samahani, nilikuwa najitengeneza kabla sija kufungua mlango, ila ningejua ni wewe ningefanya haraka zaidi. Iko wapi? Iko wapi? Nini hiyo? Aliuliza Daktari John. Na kuuliza miili ya marehemu wazake na Jasmine iko wapi? Unamaanisha ninaposema miili? Wacha kuniaktia na uniambie miili ya wazee wa Jasmine iko wapi? Unaniuliza mimi miili ikiwa sifanyi kazi mochwari? Na nani aliyeweza kuiba miili ya marehemu? Nahisi kuna kitu zaidi hapa. Jane Rose alitazamana na daktari wake kisha Jane Rose akasema, nafikiri ni usiku sana, ni bora nikaenda kupumzika. Hapana, lazima tuitafute hiyo miili. Ikiwezekana tutangaze katika maredio na TV iweze kupatikana. Hapana, alidakia Jane Rose na kusema, ni vizuri kama tuendelee kutafuta kwa taratibu zaidi kabla hatujaanza kutangaza kwenye maredio. Basi tumpe taarifa Jasmine, alishauri Dr. John, na Jane Rose alimwahi. Nitampa taarifa mwenyewe. Sawa, basi tutaarifu walinzi ya kwamba kuna miili imepotea, alijibu Dr. John. Kaa mbali na haya, hayakuhusu. Alitoka nje Jane Rose na dokta wake akamfuata. Dr. John alifunga mlango kisha akaenda kusogeza pazia moja. Ulionekana mwili wa mamake na Jasmine ukiwa na oxygen, huku mwili mmoja ukiwa umefunikwa mpaka juu. Je, huo mwili mwingine ni nani? Na bila shaka kufunikwa mpaka juu ni ishara ya kwamba ameshapoteza maisha. Je, anaweza kuwa amebaki na Jasmine? Na Jasmine akipata taarifa hizo kuzurika kwa wazazi wake, ili hali kwa kuanzia tu ameshatangaza kwamba anatoka kule Sweden na kurudi Uhai Kwanza kwa ajili ya Rais Kude kuweza kumwangamiza. Je, atakapopata taarifa kwamba wazazi wake wamepata kuangamia na tena akijua kwamba msababishaji wa mambo hayo ni Jane Rose pamoja na mume wake, atawafanya nini? Lakini vipi Aran na kiapo chake cha kuweza kumsambaratisha Akbar? Lakini vipi mapenzi ya Remi na Zara? Kwa sababu Zara amesharudisha kumbukumbu zake, maisha yao yatakuwaje baada ya hapo? Tulishia bwana, wapo kitandani na ikaonekana kwamba Akbar anazibia riziki za watu wazima bwana. Yeye analala katikati na kuziba mipaka. Basi fanya tukutane katika sehemu ya 6 ya simulizi hii, Zara lazima niwe rais. Kumbuka huu ni msimu wa pili wa simulizi hii. Heshima kwa Salma Ramadhan na mimi Director Owen, na hapa ni Simulizi Mix Entertainment.